Ni familia ambayo siku chache zilizopita imefahamika kutokana na jinsi maisha yao yalibadilika ghafla, kuanzia makao yao ya Naivasha hadi watu wanaojihusisha nao. Tayari mama na wanawe watatu, wawili wa kike na mmoja wa kiume, wako kizuizini kutokana na kesi hiyo. Sasa ikibainika familia hiyo ilipokea malipo ya shilingi milioni 239.4, kila mmoja wa familia hiyo akiwa amewasilisha kampuni yake kwa shirika la NYS kufanya biashara nao, lakini upande wa mashtaka umedai hakuna bidhaa au huduma zozote zilizowasilishwa, kiwango chao kikiwa zaidi ya nusu ya milioni 468. Kampuni ya Fastlink Supplies nayo ikipata shilingi milioni 115.5 kwa bidhaa ambazo hawakuwasilisha kwa kitengo cha uchukuzi katika NYS. Wakurugenzi wake ni James Thoita na Yvonne Wanjiku Ngugi ambao wameshtakiwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Kampuni ya Ameri Trade Limited ambayo wakurugenzi wake ni Simon Kanai na James Katululu nayo inadaiwa kupokea shilingi milioni 28.7 bila kutoa huduma zozote. Pesa hizo kulingana na orodha ya mashtaka zililipwa kupitia akaunti ya shirika hilo katika benki ya Equity. Peter Wagura Kimani na Anthony Makara Wamiti wakitajwa kuwa wakurugenzi wa kampuni ya Acrod Holdings wanadaiwa kupokea shilingi milioni 24.6. Kampuni ya Esats Enterprises inadaiwa kupokea shilingi milioni 26.6 kupitia akaunti yake katika benki ya Consolidated. Wakurugenzi wake ni Catherine Njeri Kamuyu, Sara Murugu na Andrin Grace Mbare. Naye Catherine Wanjiku Mwai ambaye ni mmiliki wa Kunjiwa Enterprises anadaiwa kupokea shilingi milioni 23.4 kama malipo ya bidhaa ambazo hakuwasilisha kwa NYS. Kampuni ya Calabash Food Supplies nayo inadaiwa kupokea milioni 9 kati ya Mei mwaka 2015 hadi Oktoba mwaka 2016. Orodha ya kampuni hizo ikiashiria jumla ya shilingi milioni 468 kati ya bilioni 8 zinazodaiwa kuibwa kutoka NYS kupitia malipo bila bidhaa au huduma, sawia na watu binafsi waliotumia majina ya kampuni tofauti tofauti kufaidi katika fedha za ununuzi bidhaa NYS. Kando na wamiliki wa biashara hizo, maafisa kadhaa wa serikali akiwemo katibu mkuu Lilian Omollo na mkurugenzi wa NYS Richard Dubai wameshtakiwa kwa makosa hayo. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.